Linda Kenya.
Linda Mwananchi.
Linda Kenya.
Kwa majina, sisi we are here because our people deserve leaders who listen. We are here because our people deserve leaders who are accountable. We are here because our people deserve leaders who will fight for justice for our people. And that is what Sifuna stands for. Kila siku mnasikia, kila mara Sifuna anawaambia ni heri mkuwe na viongozi ambao wanaheshimu sheria, wale ambao wanafuata sheria, kuliko wale ambao wanasema wanatengeneza barabara lakini wanaua vijana. Wanasema wanatengeneza affordable housing lakini wanakidnap vijana. So we are here in support of our son Edwin Watenya Sifuna, as the acting chairperson has said. Na sisi tumekusanyika hapa kama vijana kutoka mkoa wa Magharibi, na sisi ni waanzilishi tu, hatujasema tumefungia nje vijana wengine. Najua kuna vijana wengine kila sehemu ambao wana resonate na hii movement ya Sisi ni Sifuna na hii movement ya Sisi ni Linda Mwananchi, na tunawaomba wakuje on board, tufanye kazi pamoja, tusukume gurudumu mbele, kwa sababu nia yetu sote ni moja, kulinda wananchi na kulinda Kenya, kulinda wananchi na kulinda Kenya.
Kenya. Kenya.
So sisi kama vijana ambao tuko hapa tunawarai vijana wote kutoka mkoa wa Magharibi wakuje tutembelee pamoja. Sisi tusupport kijana yetu na wale viongozi ambao wanamuunga Kitu ambayo nitasema kuhusu bei ya mafuta, sisi kama Wakenya, sisi hata hapa viongozi ambao wangekuja hapa ambao tulikuwa tunatarajia ni wengi mno, lakini wengi wamekwama mabarabarani, wamekwama sehemu ambao wanatoka kwa sababu ya hii gharama ya mafuta.
Mkono.
Vile tunajua wale matatu owners wame strike, they are not on the road because of the high cost of fuel. Na sisi kama vijana ambao tunaegemea mrengo wa Linda Mwananchi, tunaambia Wakenya kuwa hii serikali ambayo iko uongozini saizi, serikali ya Kasongo, it rode to power using the most populist slogans ever. And I remember vividly Kasongo akishutumu serikali iliyokuwa ya Uhuru Muigai Kenyatta ya kuwa wameshindwa kushughulikia masuala ya mafuta, ya kwamba wameshindwa kupunguza taxes kutoka kwa mafuta, and the increment in fuel price is because of more than 5 taxes zenye zimewekwa kwa masuala ya mafuta. Na yeye hivi leo juzi juzi ameongeza mafuta, akapunguza tena kidogo na shilingi 10, shilingi 5, tena ameongeza bei ya mafuta. Sisi tunaambia Kasongo lazima ateremuke na lazima bei ya mafuta iteremuke, kwa sababu bei ya mafuta tumeona tu jana usiku bei ya mafuta imefanya bei ya stima imepanda juu. It means bei ya manufacturing inaenda kupanda. Industrialization sector inaenda kupandisha bei due to the increment in fuel price. Bei ya stima imepanda, so industrialization sector bei ya production inaenda kupanda. Inamaanisha ile vyakula ambayo tunakula ambayo inatengenezwa kwa makampuni, ile vitu yoyote tunatumia ambayo inatengenezwa kwa makampuni inaenda kupanda. Ana Mkenya anaenda kuwa na mzigo mkubwa kwa mgongo. Na Wakenya sisi tunawaambia kuwa kama umebeba mzigo na imekuwa mzito, mzigo haiwezi kuambia uishukishe. It is our responsibility, ni jukumu letu tushukishe hii mzigo. That's why sisi tunasema tulinde wananchi na tulinde Kenya. Asante.
A youth kutoka hapa Bungoma, na siku ya leo ni siku ambayo sisi kama vijana kutoka mkoa wa Magharibi tunajitokeza kwa nia na hamu ya kujiunga na kumuunga mkono na kumsaidia kwa nia yake ya kuwania urais katika nchi ya Kenya, none other than Edwin Watenya Sifuna. Sisi kama vijana kutoka Bungoma, Busia, we have our friends kutoka Trans Nzoia, kutoka Vihiga and Kakamega. Wakiwa hapa kama representatives, tunasema kwa kauli moja kwamba kwa sababu ya huu uongozi mbaya ambao tunauona hapa Kenya, sisi kama vijana kutoka hapa mkoa wa Magharibi tutaunga mkono Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na vijana wetu Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi na Caleb Amisi. Sisi nia yetu kubwa ni kulinda wananchi. Linda Mwananchi, Linda Mwananchi,
Linda Kenya. Linda Kenya.